Ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani imezoa mabilioni ya pesa kupitia ushirikiano kati ya nchi hizi mbili kwenye sekta za biashara, uchukuzi, ulinzi, usalama, elimu, afya na teknolojia. Hata hivyo, wataalamu wanasema kwamba mkataba wa ushirikiano wa Kenya na mataifa ya Ulaya unafaa kukaguliwa ili kubainisha kiwango cha manufaa kwa mwananchi, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Ujenzi wa barabara kuu aina ya expressway ya kilomita 440 kutoka Nairobi kuelekea Mombasa na ambayo itagharimu shilingi bilioni 471 inaongoza orodha ya mema aliyozoa Rais William Ruto kwenye ziara yake ya siku tatu nchini Marekani. Kenya itapokea jumla ya ndege aina ya helikopta 16 aina ya Huey na MD500 kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2025. Mbali na hayo, sekta ya ulinzi itapokea jumla ya magari 150 maalum ya kivita aina ya M1117 ili kuboresha usalama hasa katika bonde la Ufa, pwani na kaskazini mwa Kenya. Mbali na hayo, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza kwamba wadhamini kutoka Marekani wamewekeza mabilioni ya pesa kupitia miradi mbalimbali kwenye sekta za biashara, elimu, afya na teknolojia miongoni mwa zingine. Hata hivyo, wachanganuzi wa masuala ya uongozi wanasema kwamba mkataba wa ushirikiano wa Kenya na mataifa ya Ulaya unafaa kukaguziwa ili kubainisha kiwango cha manufaa kwa mwananchi.
Are there sunset clauses for the completion of these deals? And at times, are there strings attached to some of these deals? As a people, because these deals are signed in the name of the people.
Kulingana na wachanganuzi wa uchumi nchini, japo Rais William Ruto ameweka mikataba kadha wa kadha katika ziara yake ya Marekani, bado taifa la Kenya linaendelea kutegemea mataifa ya mashariki kama vile Uchina katika sekta ya miundo msingi na teknolojia.
For UDA, in its twinning with the Communist Party of China, possibly is tethered to matters to do with technology, and especially there is the desire to have technological support for election management.
You'll forgive me if I just put it straight forward in good, blunt terms. If a choice is made between investment by China and investment by the United States and companies, which would you prefer?
Let me tell you, Quest, many people want to pull us into a conversation as to whether we are facing east or we are facing west. Let me tell you, we are neither facing west nor facing east. We are facing forward.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.